Hilo ndo jambo la heri, kwa sababu jana kwa sisi ambao tulikuwa tunafuatilia mchezo kwenye TV tulikuwa kamera ikikumulika tunaiona hali yako.
Ni kweli nilikuwa na hali mbaya, lazima nikiri hivyo. Pressure ilikuwa inapanda na shuka, kila kitu kilikuwa hakiendi sawa, mapigo ya moyo yalikuwa yanasimama, yanakwenda mbio, yanakwenda kasi, yanakwenda taratibu, yaani kila kitu kilikuwa kibaya jana, mpaka pale Fabrice Luamba Ngoma alipoturejesha duniani.
Na hakika unaonekana umefurahi balaa.
Niseme kweli nimefurahi pakubwa, kwa sababu nilikuwa nawaza mengi kweli kweli, kama tukitolewa itakuwaje, tutawaambia nini mashabiki wa Simba? Tunalihitaji kombe la Mapinduzi, tumelikosa. Yaani vitu vingi vilikuwa vinakuja kwenye kichwa changu, na kitu kikubwa unajua, Yahya Mkazuzu, sio swala la kuchukua kombe la Mapinduzi, lakini unapolikosa kombe la Mapinduzi alafu ukaja kumwambia mtu kwamba tuna malengo ya kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, kuna mtu mwingine anakuwa hakuelewi kwamba kombe la Mapinduzi ambayo kashiriki Singida, sijui Mlandege, sijui KVZ, sijui Yanga, umelikosa, alafu unataka ukacheze nusu fainali ya Wydad, Al Ahly, sijui ASEC, mtu anakuwa hakuelewi. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua hili kombe kwa ajili ya kutengeneza, wanasema yani ile smoothly operation ya club, yani uwe na mwenendo mzuri wa uendeshaji wa klabu.
Okay, mmeingia fainali, mnakwenda kukutana dhidi ya Mlandege. Hawa ni mabingwa watetezi. Watu wengi wanaweza wakawatazama kama ni timu rahisi na wakawapa nafasi Simba, lakini kama Simba nyewe mnawatazamaje mabingwa watetezi?
Kitendo kwanza cha kuwa bingwa mtetezi na kucheza fainali kwa mara ya pili mfululizo, maana yake hii timu sio ya kawaida kwenye upande wa kiwango na ubora, maana yake wamejipanga. Lakini mpaka timu inafika fainali Mkazuzu, maana yake kuna kazi kubwa ambayo wameifanya hadi kufika fainali. Sio rahisi. Fainali zinacheza timu mbili tu, mashindano yalikuwa na timu nyingi, lakini zimesalia timu mbili tu ambazo ndio timu bora. Kwa sisi tunamtizama Mlandege kama mpinzani halisi kwenye fainali yetu, kama timu ngumu kwenye fainali yetu, na staili ya Mlandege inatisha kidogo. Amefika fainali bila kushinda mchezo wowote kwa dakika 90, lakini vile vile bila kufungwa. Kwa unaweza kaona huyu mtu yuko solid namna gani kwenye eneo lake la ulinzi. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana. Wanasimba kwa namna yeyote ile hatupaswi kuichukulia poa kwa sababu eti ni Mlandege kutoka Zanzibar. Hawa ni wapinzani hasa. Yaani hii Mlandege ni bora kuliko Singida, ni bora kuliko Azam, ni bora kuliko APR, ni bora kuliko Yanga. Ndiyo maana yuko fainali. Kwa mechi itakuwa ni ngumu, lakini sisi focus yetu ni kwenda kushinda mchezo huo, na lazima tuoneshe tofauti ya Mlandege na sisi katika dakika 90 za siku ya tarehe 13.
Okay, mmekuwa mkitumia pia michuano hiyo na utambulisho ukiendelea, kwa sababu ni dirisha la usajili. Tayari wachezaji watatu wamekwisha kuwatambulisha. Wanasimba wasubiri utambulisho mwingine au tayari shughuli imekwisha?
Kwenye usajili bado hatujamaliza. Zipo signing kama sio moja basi mbili za mwisho kwa ajili ya kuongeza kikosini. Na sisi kwetu niseme kwamba Mkazuzu, michuano ya Mapinduzi imekuwa na faida kubwa sana kwetu, sana sana sana. Mwalimu Benchikha kumbuka, hajapata muda wa kutosha kukaa na wachezaji wake. Sasa kupitia michuano hii amepata muda wa kutosha hadi kufikia maamuzi ya baadhi ya wachezaji, ambapo kwetu imekuwa ni nafuu kwa sababu mwalimu sasa ameshaona na ameshang'amua nani niende naye kwenye safari yangu huko mbele. Kwa hiyo imekuwa na mafanikio makubwa sana michuano hii kwa upande wetu, na sisi kama Simba tunasubiri tu kabla ya dirisha dogo kufungwa tufanye maamuzi ya mwisho hapa ili Simba sasa irejee katika mapambano.
Na kuwaacha, taarifa zipo, huenda mkaacha wachezaji watano hivi.
Ya, wapo wachezaji ambao pengine tunaweza tusiwe nao katika msimu huu kuanzia hapa dirisha dogo, na kwa sasa bado mazungumzo yanaendelea baina ya taasisi na hao wachezaji Ili kuweza kung'amua mustakabali wao. Hapa namzungumzia Shaban Chilunda, namzungumzia Jimson Steven Mwanuke, namzungumzia Mohamed Musa, namzungumzia Ali Feruzi Teru. Hao wote mustakabali wao utafahamika muda mfupi ujao, kwa sababu tayari wameshaondoka kambini kutoka hapa visiwani Zanzibar, wamerejea Dar es Salaam kwa ajili ya michakato mbalimbali ndani ya klabu, kwa sababu wote bado wana mikataba. Kwa hiyo lazima lifanyike jambo hapo ili kila upande ukae sawa sawa. Kwa hiyo kuhusiana na wachezaji ambao pengine tutaachana nao, basi muda si mrefu klabu itatoa taarifa rasmi kwenye eneo hilo.